Ndugu zangu, napenda kutoa shukurani. Alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu shaa qudratullah, hakuna kitakacho kullu ibn untha wa in talat salamatuhu la budda yawman min alati alhadbai mahmulu. Kijana cha wa kike, yani mwanadamu yoyote aliozaliwa, hata akaishi mzima, kuna siku lazima utaingia kwenye tusi, utake usitake, upange usipange. Jana tumemzika babetu, tulipata msiba wa kumkosa babetu, na wengi, kila mmoja aso mkosa huyu mkosa huyu. Ndugu yangu Sefu alimkosa babu yake. Alhamdulillah, nyinyi ndio mumetukhafifishia ule msiba kwa ushirikiano wengi. Mumetupa ushirikiano ambao kwamba hatujui tuwashukuru kiasi gani. Maana ule msiba hata tukajiliwaza namna gani, lakini kwa ushirikiano wenu mkubwa mlotupa mumetukhafifishia sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sitaki kuwa mkosefu wa fadhila kutotoa shukurani, na si mimi nitoa shukurani. Haya niyazungumzao mimi huyazungumza, lakini hayatoki kwangu mimi, nimefundiwa na kufundishwa na wazee wangu wawili, familia ami yangu Said Abubakar Dini na ami yangu Said Baasba. Wawashukuru sana likulli man sahama, kwa kila alochangia katika njia ya kutukhafifishia hunu msiba. Na wa kwanza ni wale walochangia katika dua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, si pesa si afia, dua. Dua ndio muhimu. Kila ule alotuombea dua, Mwenyezi Mungu naye atamlipa. Mungu atamliwaza na yeye wakati anapohitaji kuliwaza. Na kuna waliochangia kwa mada, michango tofauti tofauti, hatuna haja kuwataja fulani wala ni wengi. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa kile walotoa, na Mwenyezi Mungu awabarikie kwa alichobakisha. Na kila aloinua hatua yake kutoka sehemu tofauti tofauti. Wengine ni wagonjwa miskini, walikuwa hawatoki, walitoka kuja kuzika. Mwenyezi Mungu atawapa afya, iwe ndio sababu ya kuondokewa na yale maradhi. Na kila alotoka sehemu yoyote, Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua wakiinua, awainue daraja, na kila hatua waloiweka Mwenyezi Mungu awafutie madhambi. Ila famili moja sina budi niitaje, nayo ni famili ya Sheikh Saleh Abdullah Tayyib. Hii ni familia ilitubebea babetu hapa Mombasa kwa mapana na marefu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Hawa walitubebea babetu haswa wakati babetu hana afya tena. Yaani wewe kijana chake ukikosa imani waweza kusema bana basi bana baba mtukue wewe, lakini wao wakaweza kumpiga makamama. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri. Na wengi tukiwataja mmesema kuna Alhaji Sahali, huyu ndio asli ya babetu kupumbaa. Kadhalika ndugu yetu Muhammad Badawi. Ni wingi, ni wingi, ni wingi, ni wingi, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa nyote. Twawashukuru, twawaambia Mwenyezi Mungu ajua yeye cha kuwalipa. Maanake hatujui tuchague kipi kwa Mungu, waambie ya Rabbi walipe, lakini ikiwa kuna chaguo tuweza kuwachagulia, Mungu awape radhi zake. Na hakuna kitu kama mtu kupata radhi ya nani? Wa ridwanu minallahi akbar. Akbar. Idara ya msikiti twaishukuru, kaunti ya Mombasa twawashukuru, walisimama na sisi. Muliona Mombasa zahma, wenye matukutuku wana balaa zao, wenye matatu wana balaa zao. Alhamdulillah, tukaweza ukampeleka ukamtoka na maiti wewe salama salimini, ukaenda ukamzika salama salimini. Yote ni kwa juhudi ya ndio yaitwa Mombasa County, hawa watu wa municipal, hasa municipal.
Idara yote Mwenyezi Mungu awahifadhi na wao Mwenyezi Mungu awasimamie mambo yao. Wote wale walikuwa ni sababu ya kufanisha haya mazishi kwenda kumsitiri. Wallahi jamanini, hakuna kitu muhimu umefiliwa upate nafasi nzuri ya kumsitiri ule wako kwa namna upendavyo wewe. Shukuru, alhamdulillah. Leo ndugu zetu hufiliwa, we huwezi kutoka kwenda kumfuata ule alokufa, nenda na wewe kama utafika, alhamdulillah, neema. Pia ukawa umefiliwa na wewe uko ukapata ukamzika ule umtakaye, pia ni neema. Kwa hiyo hatuna la kuambia ila kuambia jazakumullahu khair, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawalipa Jannatul Firdausi kwa kila. Na ikiwa nimesahau jambo ni ubinadamu, lakini nataka kusifu ile yale mlotufanyia kwa kila aina ndia, na wale walotuliwaza kwenye mitandao wakakomenti kutupa pole. Athlajat sudurana, zimefanya zifua zetu zihisi ubaridi. Leo posti usipate hata mtu akakwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Alhamdulillah, ukaweza kusema jamani nimepata msiba, ukamwona huyu uko tayari kushirikiana na wewe kwa kukwambia hili, huyu uko tayari kushirikiana na wewe kukwambia hili. Alhamdulillah. Na wale waliokuja kutupa pole, pengine tusimpe uso wa bashasha, si dharau wallah, ni kushughulika. Wataka huyu umsalimie, wataka huyu. Na wale waliotupigia simu tusizirudishe zile simu. Hakuna simu tumeikataa, ni kuwa simu zimekuwa nyingi, lazima upokea huyu na nyingine pengine haikupokeleka, watu samehe. Ni ubinadamu, lazima kwa lugha ya mwalimu wetu Ustadh Muhammad ni kusur, ni taksir, ni kusur si taksir. Hatukukusudia kulifanya hilo, ni ubinadamu, lazima ufanye hili. Zingine wenyewe ukwambia ukitaka kusafisha mahala lazima ukubali uchafue pengine, si ndio? Huwezi kufagia hapa pawe safi, lazima ule uchafu utakwenda mbele. Sasa lazima mpokea huyu, nyingine itakatika, wengine pengine akitaka kupiga tena. Kwa hiyo ni upungufu wetu sisi, lakini si hatukukusudia kufanya kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.